Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji, mahali popote ulipo unaponisikiliza na kunifuatilia, ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine tena mpya ya ajabu. Kwa namna yake ya kipekee Mungu ametupa uzima, ameiruhusu pumzi yake tena iwemo ndani mwetu. Tumeweza kulala na kuamka na kuiona tena siku ya leo. Nikupongeze wewe mtu wa Mungu ambao umepata fadhili, ambao umepata kibali cha kuwepo tena siku ya leo. Hongera sana, kwa sababu si kwa akili zetu wala si kwa nguvu zetu, ni huruma za Mungu tu ametuhurumia na kutufadhili ili tuweze kuwepo kwa ajili ya lile kusudi la Mungu ambalo amewekeza ndani yetu, ambalo hatujalitimiliza. Kwa hiyo nikukumbushe mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, kuwepo kwako kuona umelala ukaamka si kwa sababu tu umetaka kuwepo au umeweza kuamka, ni kwa sababu ya kile ambacho hujatimiza mbele za Bwana. Kwa hiyo nikukumbushe, umeamka kwa ajili ya kusudi. Umeamka ili kulitimiliza kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mpendwa wangu msikilizaji, nikakukaribishe katika nuru yetu ya siku, na neno letu litakalotuongoza inapatikana katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 142, Zaburi 142 kuanzia mstari ule wa 4. Kuanzia mstari wa 4 neno la Mungu inasema, ukatazame mkono wa kuume ukaone, kwa maana sina mtu anijuae. Makimbilio yamepotea, hakuna wa kunituliza roho. Bwana, nimekuita nikasema, ndiwe kimbilio langu, fungu langu katika nchi ya walio hai. Uisikie kilio changu, kwa maana nimedhihirika sana. Uniponye nao wanaonifuatia, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Uitoe nafsi yangu kifungoni, uitoe nafsi yangu kifungoni. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapo, ukiweza kusoma tu soma kuanzia mstari wa kwanza, lakini ninachotaka kutafuta hapo, unaona maelezo ya Daudi anayoyazungumza, lakini ninachotamani ukione anapozungumza, uitoe nafsi yangu kifungoni. Wanaomfuatia ni wengi, wanaoitafuta roho yake ni wengi, lakini anachozungumza ni kweli wameshampata, yani wameshamkamata. Anachokiomba nafsi yake itolewe kifungoni. Bwana Yesu asifiwe, kwamba uitoe nafsi yangu kifungoni. Nafsi ikifungwa, kila kitu kimefungwa. Ukiona labda mtoto anakusumbua, mme atulii, ujue kilichopata shida ambacho adui ameweza ni nafsi. Sasa anaposema uitoe nafsi yangu kifungoni, nafsi ikishafungwa kila kitu kimefungwa. Nafsi ikikamatwa hakuna kinachoweza kufanikiwa. Kwa hiyo sisi tutakwenda mbele za Mungu asubuhi ya leo ambao Mungu ametupa kuomba kwa ajili ya nafsi zilizofungwa. Wamefunga wapi? Tunaangaliaga movie, unaona kama picha mtu yuko kwenye chupa. Hiyo ni nafsi iliyofungwa, kwa sababu unaweza ukaona picha mtu yuko kwenye chupa, lakini unaweza ukakutana naye njiani anatembea. Unajiuliza, mbona kama huyo mtu nilimuona yuko kwenye chupa? Nafsi ndiyo iliyofungwa, lakini mtu mwenyewe halisi anatembea yuko nje. Na ukiona mtu amefikia hatua ya kufungwa namna hiyo kwenye maisha yake hufu ya mwilini, hakuna kinachoendelea, hakuna kinachofanikiwa. Kwa nini? Nafsi imefungwa. Mtoto nafsi yake ikifungwa, hata uelewa darasani hawezi kuelewa. Mtu yeyote akifungwa, kila kitu cha kwake kimefungwa. Nafsi ikiachiliwa, kila kitu kimeachiliwa, kwa sababu anaweza kuamua chochote kufanya katika uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakapoenda kuomba, tunaenda kuomba Mungu atutoe katika vifungo, vifungo vya kichawi, vifungo vinavyotokana na ufalme wa giza. Mungu akatutoe. Lakini kabla ya kuomba kwamba atutoe, kuna sababu iliyopelekea tukatiwa gerezani. Kila sababu iliyopelekea mpaka ukafungwa. Hauwezi kufungwa tu gerezani pasipokuwa na sababu, pasipokuwa na kilichosababisha, pasipokuwa na kosa, pasipokuwa na mlango uliofunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sio wote walioko gerezani wamekosea. Ni kweli, lakini mpaka wameweza kukukamata, kukutia huko, kuna dalili ambazo zimeashiria. Kwa hiyo na sisi tutakwenda mbele za Mungu kuomba toba na rehema kwa ajili ya kilichosababisha huo mlango ukafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichopelekea tukafungwa, tukakamatwa, tukatiwa gerezani. Sisi tutakwenda mbele za Mungu tuombe na Mungu atutoe. Baada ya kuomba toba, tutaenda kuomba Mungu atutoe katika gereza. Mwambie Mungu, nitoe kwenye gereza, itoe nafsi yangu mahali ilikofungwa. Baada ya hapo tutaomba Mungu Atume malaika zake wakatutoe, wakatufungue huko tulikofungwa. Tunakumbuka Petro alipofungwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12, ukisoma kuanzia mstari wa 7 hapo mpaka wa 8, tunamuona Mungu anatuma malaika wa kanisa lilipoomba, Mungu akatuma malaika gerezani kumtoa Petro. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu tumsihi Mungu atume malaika zake wakatutoe huko gerezani. Bwana Yesu asifiwe, wakatufungue na kututoa. Jambo lingine, tutaenda kufungua kila aina ya kifungo ambacho tumefungwa kwacho. Tutaenda kufungua kila aina ya kifungo ambacho tumefungwa. Nafsi yetu imefungwa kwenye nini? Vifungo gani ambavyo tumefungwa kwavyo? Tutakwenda kumwambia Mungu atutoe katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Jambo jingine, tutaenda kukataa kila aina ya kifungo. Ninakataa kila aina ya kifungo. Kuna vifungo vingine tunavijua, ulevi, uzinzi, uongo, wizi, hivyo vyote ni vifungo. Tumwambie Mungu atufungue, vikatae na umwambie Mungu nitoe hapa katika jina la Yesu. Baada ya hapo utamshukuru Mungu sababu ametukusudia kututoa na kutuweka huru. Maana anasema Bwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Jambo jingine, tusisahau kuomba kwa ajili ya watoto wetu wa kidato cha 4 ambao wanaanza mitihani, bila kusahau kuombea uchaguzi wa serikali za mitaa. Mungu ametuweka sisi kama walinzi, kila kitu lazima tuhakikishe tumekisemea kitu ili Mungu apate kutenda. Haleluya. Tukinyamaza, hata likitokea jambo lolote, yeye anaona kwamba tumeridhika kwamba ni jambo jema, hata kama linaumiza. Kwa hiyo ukinyamaza, yeye anaona kwamba ni sawa tu. Kwa hiyo sisi cha kufanya tutaomba ili Mungu apate kutenda. Twende mbele za Mungu. Lakini nikusii mtu wa Mungu, baada kabla ya kuingia katika maombi haya, hakikisha unamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa mwema. Nenda mbele za Mungu uombe toba. Jambo la tatu, semesha siku yako ya leo. Pangua chochote ambacho kuzimu imekiachilia, ambacho imekikusudia kinyume na Mungu aliye hai juu yako. Baada ya hapo, ambie Roho Mtakatifu atuwezeshe kuomba, na kisha mwambie Roho Mtakatifu atusaidie, enda kuomba kwa ajili ya kufunguliwa, kutolewa katika vifungo. Ndipo uombe kwa ajili ya hao, ombea wasafiri, ombea wagonjwa, ombea wanafunzi, ombea kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na bila kusahau kukukumbusha, usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kusubscribe ukishaingia YouTube. Na kusii tu mtu wa Mungu, hiyo ni sadaka yako, unatumika pamoja na mimi. Kwa kadri unavyowafikia wengi, ndivyo na wewe unapata thawabu yako. Basi twende mbele za Mungu. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, mfalme mwokozi mwema, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, unayefanya makubwa, unayetenda kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako, asante kwa uungu wako. Asante maana wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Takatifu Mungu wetu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye nuru yetu, msaada wetu na ngome yetu, kimbilio letu, maficho yetu, wokovu wetu ni wewe mtakatifu. Asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma zako, asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu unatuwazia mema, asante kwa sababu hujawahi kututoa kuwa mawindo kwa adui zetu, asante kwa sababu wewe ni nuru yetu na mwanga wa njia zetu, kimbilio letu na msaada wetu, boma letu, tumaini letu, nguvu yetu ni wewe. Asante kwa sababu ya fadhili zako, asante Mungu mtakatifu, asante kwa sababu umetukuka, asante Imanueli, Mungu pamoja na sisi, asante jemedari, asante Baba, peke yako wewe ni mtakatifu, Mungu mkuu, ninakubariki na kukutukuza. Asante kwa wema wako, asante mfalme kwa kutuwazia mema, asante kwa kutuwezesha kuiona tena siku mpya leo nzuri ambao umeifanya ili wewe upate kutukuzwa. Baba, ninakushukuru, asante kwa huruma zako, asante kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe, nuru yetu na mwanga wetu ni wewe, maficho yetu ni wewe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kimbilio letu na msaada wetu wa karibu, niko mbele zako Baba tena asubuhi ya leo nikiliazimisha jina lako mfalme mwema. Asante kwa sababu umetenda makuu, asante kwa sababu wewe Bwana umeinuliwa, uko juu ya vyote e Bwana. Asante maana wako mabwana wengi, lakini wewe ni Bwana wa mabwana.
Wako wafalme wengi, wewe ni mfalme wa wafalme. Oh, wako wenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni jiwe kuu la pembeni, mwamba imara, jiwe walilolikataa waashi. Ni wewe peke yako kimbilio letu. Asante kwa sababu umesema nasi tumetolewa katika kipande cha mwamba. Wewe tu Bwana mfalme wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuazimisha mno mfalme mwema. Ninakubariki kwa sababu unatenda, ninakutukuza kwa sababu umetufadhili, umetukirimia tena siku ya leo ya ajabu, siku ambayo umeifanya ili wewe utukuzwe. Ukuu ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni ya kwako Imanueli. Baba, ninakushukuru kwa sababu umefanya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa rehema, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, wewe peke yako unaishi, wewe peke yako unatenda, wewe peke yako ni mwaminifu, wewe tu Bwana, katika jina la Yesu niko mbele zako e Baba tena asubuhi ya leo ninashuka mbele zako na kunyenyekea, maana umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumekutenda wewe dhambi tukastahili adhabu yako hapa duniani, lakini Mungu wewe ni wa rehema, umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Ninashuka na kunyenyekea kwako, ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu, ninatubu kwa ajili ya msikilizaji huyu, ninatubu kwa ajili ya familia yangu, mme wangu na watoto wangu, watu wote wa nyumbani mwangu. E Bwana Baba, natubu na kuomba msamaha, utusamee, maana imeandikwa, ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa. Baba, nasimama na damu yako ya thamani nikiomba rehema na msamaha, nikikusihi mfalme mwenye nguvu, Baba utuhurumie, Baba utusamee, Baba ututakase katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema, mfalme, umesema karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Naachilia damu yako katika marango yetu, katika kuta zetu, katika ardhi zetu, katika nyumba zetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, mahali tunakofanyia biashara, kwenye mitaa tunayoishi. Mungu, nasimama na damu ya Yesu, ninaomba toba na rehema, ninaomba msamaha e Bwana juu ya chochote kisichokupendeza, chochote ambacho kimeachiliwa, chochote ambacho tumetenda sisi wenyewe. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, Baba, samehe uovu, samehe dhambi, samehe makosa Baba, kila aina ya ubaya, kila aina ya ubaya, kila aina ya ubaya ambao Mungu umeachiliwa Baba kwa dhambi zetu tulizozifanya, ninakusihi katika jina la Yesu utusamee, maana imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Mungu mtakatifu, natubu kwa ajili ya nafsi yangu, natubu kwa ajili ya roho yangu, natubu kwa ajili ya mwili wangu, natubu kwa ajili ya kinywa, natubu kwa ajili ya macho, natubu kwa ajili ya masikio, natubu kwa ajili ya mikono, natubu kwa ajili ya miguu, natubu e Bwana na kuomba rehema kwa ajili ya mwili wangu na roho yangu na nafsi yangu. Baba, ukatutakase, ukatusamee Baba, chochote ambacho kimekwaza, chochote ambacho kinakuwa mlango kinachompa adui walali, Baba, nasimama na damu ya Yesu Kristo, ukatusamee, ukatutakase na kutuosha Baba, ukatuondolee dhambi, ukatuondolee hatia, ukatuondolee makosa, ukaondoe Bwana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninakusihi mfalme katika jina la Yesu, samee e Bwana, samee uovu, samee makosa, samee chochote ambacho Baba unakitazama katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako e Bwana. Asante kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Asante kwa sababu umetukusudia kutusamehe. Asante kwa sababu Mungu umesema tukitubu na kurejea dhambi zetu zinafutwa, zinakuja nyakati mpya. Mungu nakusihi kwa damu ya Yesu, achilia nyakati mpya tena kwetu siku ya leo, achilia majira mapya tena kwetu Baba, achilia tena kitu kipya tukapate kukuona wewe mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Baba yetu na Mungu wetu, karibu Roho Mtakatifu, karibu tuwezeshe, karibu tusaidie, karibu wewe unayetuombea kwa kuugua, wewe unayetufanikisha, wewe unayetutia nguvu, karibu Roho wa Bwana, karibu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako, karibu na hekima yako, karibu Mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mtakatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu niko mbele zako Imanueli.
Mfalme wa utukufu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Resa mandara makoria, ropo shandara masaka, rekandara makoria. Sante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu nakuja mbele zako Baba wa rehema, kwa damu ya Yesu Kristo. Nasimama katika lango la siku ya leo mpya, e Bwana, ambao Mungu umetukirimia, siku ya ajabu uliyoitenda wewe, maana imeandikwa hii ndio siku aliyoifanya Bwana, na tutafurahi na kushangilia katika jina la Yesu Kristo. Tunajua ni siku mpya, kuna mambo mapya umeyakusudia, na tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Nasimama na damu ya Yesu katika lango la siku, nakomboa lango siku yetu, nakomboa asubuhi, nakomboa mchana, nakomboa alasiri, nakomboa jioni, nakomboa usiku, masaa yake na dakika zake. Baba, nakusihi katika jina la Yesu, chochote ambacho si cha kwako, ambacho kuzimu imekiachilia, ambacho kuzimu imekipanga ili kipate kutokea kwetu, ninakiharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Ninavuruga ratiba zote za kuzimu, ninavuruga mikakati yote ya kipepo, ninaivuruga kabisa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, chochote ambacho si cha kwako, nasimama na damu ya Yesu, nasimama na damu ya Yesu, nasimama na damu ya Yesu, nasimama na damu ya mwana kondoo, nasimama na damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai mtakatifu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu nasimama na damu yako e Bwana Baba, katika jina la Yesu, katika lango la siku ya leo, kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, lango la jioni, lango la usiku, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, ikaondoe kila uovu, ikaondoe kila uharibifu, maana umesema ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichoinuka, hizo ngome zilizojengwa kwetu zinaangushwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunabatilisha kila maasi yote, tunabatilisha kila uovu, tunabatilisha kila mashauri katika jina la Yesu, maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu katika jina la Yesu. Tupe neema ya kushinda e Bwana kwenye kila uovu uliopangwa, uliokusudiwa, ulioratibishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aina ya uovu unaharibiwa, unaharibiwa, unaharibiwa. Huo uovu unaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya uovu unaharibiwa katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho si cha Mungu kilichoachiliwa, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite katika jina la Yesu. Umesema tuvae hizo silaha ili tuweze kushinda siku ya uovu ndani ya siku ya leo. E Bwana, ikiwa kuna uovu uliopangwa, uliokusudiwa ili kutokea kwetu juu ya maisha yetu, afya zetu, ndoa zetu na watoto wetu, Baba, nasimama na damu ya Yesu kwenye njia zote tutakazopita siku ya leo, napangua kila uovu uliopangwa, chochote kilichokusudiwa ambacho si cha Mungu ninaharibu kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavuruga kila kalenda zote, ninaharibu kila mashauri ya giza, mikakati ya adui shetani ninaivuruga kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Madhabahu zote za kuzimu zinaharibiwa, madhabahu zote za giza zinavunjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu wetu mtakatifu mwema, Baba, katika jina la Yesu, ukasimame Bwana, utusaidie, ukatuokoe dhidi ya uovu wao, ukatuokoe dhidi ya madhabahu zao, maana imeandikwa walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Chochote ambacho wamepanda wakati sisi tumelala, na mwaga damu ya mwana kondoo, ninang'oa kila yaliyopandwa, maana imeandikwa panda asilolipanda Baba wa mbinguni lazima linang'olewa. Nami nang'oa kila mapando, nang'oa kila aina ya uharibifu, nang'oa chochote ambacho kuzimu imekiachilia katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, Baba wa rehema, Mungu wetu na Baba yetu mwema, takatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mwenye nguvu, nang'oa hayo magonjwa, nang'oa hizo ajali, nang'oa huo umaskini, nang'oa hayo madeni, nang'oa kila uharibifu, chochote ambacho kimeachiliwa ili kutokea kwetu siku ya leo, juu ya watoto wetu, kazini kwetu, kwenye biashara, kwenye ndoa, naharibu kabisa katika jina la Yesu. Kila uovu unaharibiwa, kila njama za giza zinaharibiwa Kwa damu ya mwana kondoo. Natengua mashauri yote ya giza Baba, katika jina la Yesu. Ukatupe neema yako e Bwana, ukatuongoze na kutufadhili, ukatuinulie nuru ya uso wako, ukatupa amani katika jina la Yesu. Chochote ambacho si cha Mungu kinavurugwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu ya mwana kondoo ikapite na kutunenea mema, ikapite hiyo damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote yaliyopangwa kwetu siku ya leo, uovu na magonjwa, nguvu za giza, uharibifu wa kila namna, nina uharibu kabisa kwa damu ya Yesu. Na komboa hatua zetu, maana imeandikwa hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Baba, ukatupe haki yako, ukatufadhili na kutupa amani yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mungu wetu, ninakusihi katika jina la Yesu, ukajifunue Mungu Mwokozi, ukajifunue Mungu Muumbaji, ukajifunue wewe unayetuwezesha, ukajifunue tukapate kukuona, maana wewe peke yako ni mwaminifu na ni mwema sana kupita fahamu zetu na akili zetu. Ninakusihi Bwana, ukadhihirike, ukaonekane ukitenda, ukiponya na kuokoa. Wewe unayetenda ishara na maajabu duniani na mbinguni. Baba, tunakusihi uwe nasi tena, ukatuongoze, ukajidhihirishe, tukauone wema wako katika jina la Yesu. Chochote kilichopangwa, imeandikwa mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Baba, na si shauri lako ndio likapate kusimama kwetu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, na si shauri lako mtakatifu, hilo shauri lako ndio likapate kudhibitika. Chochote ambacho kiko kinyume na mapenzi yako Baba kikaharibiwe, kaharibiwe juu yetu, kaharibiwe juu ya watoto wetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, ukatufanikishe siku ya leo, ukatupe amani yako na ukatupe kushinda kinyume cha mabaya yote, ukatupe kushinda dhidi ya kila vita itakayoinuka katika jina la Yesu. Neema e Bwana ya kwako iwe pamoja nasi. Naomba neema ya kuongezeka na heshima na kibali Mungu cha kiungu vikawe juu yetu, heshima na kibali cha kiungu vikawe juu yetu katika jina la Yesu. Baba, siku ya leo e Mungu ikawe kwetu, ikatufanikishe, ikatukubali katika jina la Yesu. Katupe kukumbukwa na kustarehe katika jina la Yesu. Baba, ukatuamulie amani na kibali chako na neema yako na upenyo wako katika jina la Yesu. Wewe ndiye mfalme wetu, wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye mwamuzi wetu, wewe ndiye utakayetuokoa, wewe ndiye utakayetusaidia katika jina la Yesu. Na haribu kila password zote za kipepo ambazo wanatumia kuharibu maisha yetu, watoto wetu, ndoa zetu, kazi zetu, biashara zetu, huduma zetu katika jina la Yesu. Hizo password kwenye huduma, hizo password kwenye biashara, hizo password kwenye ndoa, hizo password juu ya watoto wetu na haribu kabisa kwa damu ya Yesu. Na vuruga hizo password zote, kila mfumo ambao kuzimu inatumia katika jina la Yesu. Na bomoa kila mifumo ambao adui wanatumia juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Hiyo mifumo ya kuleta mateso, hiyo mifumo ambao adui wanatumia ili kuleta ukame, ili kuachilia mashaka na hofu na woga, umaskini, aibu na fedhea, kuachwa, kusahaulika katika jina la Yesu. Hiyo mifumo inayoachilia ukame, inayoachilia giza, inayoachilia utupu, kwa damu ya mwana kondoo, hiyo mifumo inaharibiwa. Na kataa kila maelekezo ya mashetani juu yangu siku ya leo, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya afya, juu ya ndoa, juu ya utumishi wangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakataa hayo maelekezo, maagizo yao, mashauri yao yanapanguliwa kabisa, maneno yao yanafutwa na kuharibiwa kwa damu ya Yesu. Naziba njia zote wanazotumia e Bwana, Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, hizo njia wanazotumia watesi wangu ili kunishambulia, ili kuleta uharibifu, ili kuleta mabaya, naziba hizo njia zote kwa damu ya Yesu. Napangua kila mishale ya kichawi, uganga na ushirikina, hiyo mishale ya maneno, hiyo hofu iliyoachiliwa naipangua kwa damu ya Yesu Kristo. Nakomboa nafsi yangu na mauti, watoto wangu, mume wangu, ndugu zangu, na haribu kabisa nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mishale inavunjwa kwa damu ya mwana kondoo. Na tegua kila mtego na sadaka zote zilizotolewa, ibada zilizofanyika, alama zote za uaminifu, chochote kinachotuwakilisha huko na haribu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Silaha yoyote iliyo Iliyotengenezwa haitafanikiwa juu yetu siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu katuinulie msaada toka patakatifu pako, maana imeandikwa kupelekea msaada toka patakatifu pako. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, ukatukutanishe na msaada wetu, ukatukutanishe na msaada wetu Baba, katika jina la Yesu. Watu waliobeba hatima zetu, waliozuiliwa mahali, waachiliwe tena siku ya leo katika jina la Yesu. Ukatukutanishe na watu sahihi waliobeba fursa zetu, waachiliwe kwa damu ya mwana kondoo. Nasemesha magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, zikaachilie haki zetu, haki zangu zikaachiliwe, watoto wangu wakaachiliwe, huduma yangu ikaachiliwe, ndoa yangu ikaachiliwe kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Mungu, nakataa ukaufu, nakataa ukiwa na utupu siku ya leo kwa damu ya mwana kondoo. Vitabu vilivyoandika habari ya mema vikafunguliwe katika jina la Yesu. Mema yangu yakakumbukwe, mema yangu yakakumbukwe katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Nakataa kuna uovu utakaofanikiwa juu yangu siku ya leo, juu ya watoto wangu, juu ya mume wangu, juu ya utumishi wangu. Huo uovu na ukataa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo e Bwana, ikawa upande wangu, ikawa upande wangu, ikawa upande wangu, ikawa upande wa watoto wangu, ikawa upande wa utumishi wangu, ikawa upande wetu hiyo siku, ikawa upande juu ya baba yule, mama yule, ikawa upande wetu, ikatukubali na kutufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Ninapanua mipaka yetu, mipaka yetu, mipaka yetu, mipaka yetu, maana umesema panua mahali pa hema yako, maana utaenea katika jina la Yesu. Hiyo mipaka ikapanuliwe, ukatupe kibali chako juu yetu, kibali cha ukifedha kwenye huduma, amani, ustawi na maongezeko katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, mfalme, Roho Mtakatifu kawe juu yetu, katusaidie kuvuka katika jina la Yesu. Nisaidie Mungu, uweze kuachilia mpenyo Baba, kila mahali palipozuiliwa pafunguke, tukaweze kufanikiwa katika jina la Yesu. Navunja kila makomeo ya magereza na walinzi wa kipepo waliosimama kwenye malango yetu kuachilia mateso, kuachilia magomvi, kuachilia misiba, kuachilia magonjwa, wapigwe na kuharibiwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu Baba, nenda nasi kila hatua, ukatufanikishe katika jina la Yesu. Umetuonyesha kutoa nafsi zetu vifungoni, mahali popote ambapo tumefungwa. Nasimama na damu ya Yesu, naomba toba na rehema juu ya huo mlango tulioufungua, na adui akapata uhalali wa kufunga nafsi zetu, adui akakamata maisha yetu. Nasimama na damu ya Yesu, natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya mume wangu na watoto wangu, natubu kwa ajili ya ndugu zangu, natubu kwa ajili ya msikilizaji huyu. Mlango wote ulioko wazi ambao adui ameupata akafunga hizo nafsi, akatukamata na kututia kifungoni, nasimama na damu ya mwana kondoo, damu ya agano jipya. Baba, ukatutoe katika magereza, nafsi zetu zikatolewe katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu umesema tutubu na kurejea, tunatubu na kurudi kwako, ukatutoe e Bwana huo uhalali alionao adui wa kutufunga nafsi zetu na kututia katika magereza na kutuweka huko kwenye mapango. Baba, nasimama na damu yako, ukatufungue, ukatutoe katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema, nitoe katika kila kifungo, nafsi yangu ikatolewe, nafsi ya watoto wangu, nafsi ya mama yule na baba yule, hizo nafsi zilizofungwa, napeleka damu ya Yesu Kristo mahali mahali tulikofungwa. Maana umesema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, huko nafsi zilikotekwa kwa waganga, kwa wachawi na washirikina, kwenye hizo madhabahu zao, kwenye hivyo vilinge vyao, walikotutaja na majina, walikopeleka nywele, walikopeleka kucha, walikopeleka picha zetu, walikopeleka nguo, walikopeleka hizo leso, walikopeleka hizo soksi, walizopeleka nguo za ndani, huko kwenye hizo madhabahu, wakakamata hatua zetu, wakafunga nafsi zetu. Baba mwaminifu, Mfalme, katika jina la Yesu, nasimama na damu yako, ninakusihi Manueli, ukatutoe kwenye hayo magereza, ukatutoe katika jina la Yesu. Natoka na nafsi yangu, natoka na kila haki yangu, huduma yangu na uchumi wangu, ndoa yangu na watoto wangu, tunatolewa huko kwa damu ya Yesu. Tunatolewa kwenye magereza, tunatolewa kwenye hayo mapango, tunatolewa kwenye hizo njia panda, kwenye hiyo miti mikubwa huko maporini, kwenye vichaka, kwenye vichuguu, kwenye hiyo milima, kwenye mawe makubwa, tunatoka kwa jina la Yesu. Huko walikotufungia, hizo ibada zilikofanyikia na kafara zilizotolewa, nasimama na damu ya mwana kondoo, na haribu kabisa nguvu za giza na mapepo, vinaharibiwa vyote katika jina la Yesu. Naitoa nafsi yangu kifungoni, naitoa nafsi yangu Naitoa nafsi ya mume wangu, naitoa nafsi ya watoto wangu, na watoa kwa jina la Yesu. Tunatoka katika vifungo, namtoa baba yule kifungoni, namtoa mama yule kifungoni, tunatoka kabisa kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai mtakatifu Baba, katika jina la Yesu ukatutoe e Bwana, ukatutoe e Bwana, ukatutoe katika vifungo, ukatutoe e Mungu, nafsi zetu zikatolewe, nafsi zetu zikatolewe, nafsi zetu zikatolewe, nafsi zetu zikatolewe katika jina la Yesu. Ukatutoe huko mahali ambapo nafsi zetu zimefungwa, zimefungwa kwenye madhabahu za giza, kwenye hivyo viungu vinavunjwa. Navunja kila chungu kilichofunika nafsi, walikofunika kwa damu ya Yesu. Hicho chungu kinapasuliwa, hicho chungu kinavunjwa, nafsi zetu zinatoka, nafsi yangu inatolewa, nafsi ya mume wangu inatolewa, watoto wangu wanatolewa, baba yule na mama yule, tunatoka kwenye hivyo viungu, vinapasuliwa kwa jina la Yesu. Hizo chupa zinapasuliwa, hivyo vibuyu vinavunjwa kabisa, ibada zao zilizofanyika, manuizo yao, chochote walicho nacho, walichokishikilia, iwe ni picha, iwe ni nguo, iwe ni leso, yawe ni maneno, kwa damu ya mwana kondoo, chochote ambacho kimekuwa sababu ya nafsi zetu kufungwa na kutekwa, nasimama na damu ya Yesu Kristo. Baba ukatutoe, Baba ukatutoe kwenye hayo magereza, kwenye hayo mapango, kwenye hiyo milima, hapo njia panda, kwa damu ya Yesu. Na waliotupeleka huko, waliofanya huo uganga, kwa damu ya mwana kondoo Baba tunatoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo tunatoka kabisa, tunatoka kabisa kwenye hayo magereza na ibada zao na sadaka zao na kafara zao na miungu yao. Baba ukatuokoe, ukatutoe, nafsi zetu zikatolewe vifungoni. Baba mtakatifu, waliotuzungia, wanaotafuta roho zetu, wanaotafuta kutuua, Baba ni wengi, lakini kwa neema yako Mungu tunavuka. Baba tunatoka katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu tuma malaika zako sasa, malaika wako kama walivyoenda gerezani wakamtoa Petro gerezani, wakamfungua Petro, nami nakusihi katika jina la Yesu, malaika wa Bwana akapite, pita kila mahali, pita kila kona, pita kila eneo, toa nafsi zetu kwa damu ya Yesu, nafsi zikafunguke, nafsi zikafunguke, nafsi zikafunguke. Kanda ramasaya resanda ramakoria ropo koria mando risanda ramakorobosaka rikanda ramakoria. Hiyo nafsi inafunguka, hiyo nafsi inaachiliwa, hiyo nafsi inatoka kifungoni, hiyo nafsi yangu inatoka, nafsi ya watoto wangu inatoka, mme wangu anatoka kwa damu ya Yesu. Baba yule anatoka, mama yule anatoka, wanatoka hao vijana, tunatoka kwa damu ya Yesu kwenye kila gereza. Malaika wanatutoa, malaika wa Bwana wakatutoe, maana imeandikwa, kwa kuwa kuikataa damu, hiyo damu itakufuatia, damu ikafuatia hiyo nafsi, damu ya Yesu ikatutoe kwenye gereza, kila mahali ikatutoe katika jina la Yesu, ikatutoe huko tulikowekwa, njia panda, kwenye milima, kwenye mapoli, kwenye vichaka, kwenye vichuguu, kwenye miti mikubwa, kwenye mito, kwenye bahari. Nafsi zetu zinatolewa kabisa. Nafungua kila aina ya kifungo tulichofungwa nacho, vifungo vya uzinzi, ulevi, uongo, umaskini, madeni, magonjwa, kwa damu ya mwana kondoo hivyo vifungo vyote vinafunguka, hivyo vifungo vyote vinafunguka, hivyo vifungo vyote vinafunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rapo shanda ramakoria risanda, vinafunguka hivyo vifungo, vinafunguka hivyo vifungo, vinafunguka vyote katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote vya nafsi, damu ya Yesu Kristo, Mungu uliye hai, vifungo vyote vya nafsi vinafunguka, vinafunguka kwa jina la Yesu. Vifungo vya uzinzi, vifungo vya ulevi, akili zinafunguliwa, damu ya Yesu ikapite. Akili zilizokamatwa na kushikiliwa zinafunguka kwa damu ya Yesu. Rapo shanda risanda ramakoria, katika jina la Yesu. Kila aina ya kifungo tulichofungwa nacho tunafunguka katika jina la Yesu. Na kataa hivyo vifungo, na kata hizo kamba za mauti, na kata kila kifungo kwa jina la Yesu ambacho tumefungwa kwacho, au walinzi wa kipepo waliosimamishwa kuhakikisha wanatulinda tusitoke, kuhakikisha tunalindwa tusifanikiwe, kwa damu ya mwana kondoo wanapigwa. Malaika wa Bwana pita, malaika wa Bwana pita, ukatutoe kifungoni. Malaika wa Bwana ukaitoe nafsi yangu, katutoe kwenye hizo madhabahu, Tutoe kwenye mikono yao, kwa waganga, wachawi na washirikina, warozi wenye hila, watuchukiao, wote wasiotupenda. Karamashanda risandaramakoria ropo koriamanda resandaramakoria, kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, koria mashanda ramasiki riko korobosaya resandaramakoria rapashanda risandaramakorobosiki, katika jina la Yesu, kwenye viringe vyao, kwenye uganga wao, kwa wachawi wao, kwa damu ya Yesu tunatoka. Madhabahu zao zinavunjwa, zinabomolewa, tunatoka na vitu vya kwetu. Washirikina, warozi, wasitukiao kule njia panda, kwenye hivyo viringe, kwenye hizo madhabahu, tunabomoa hizo madhabahu, tunavunja na kukata ashera zake, nguzo zake zinabomolewa, wasimamizi wote wanapigwa, vya kwetu vinatolewa, tunatoa vya kwetu, haki zetu zinatolewa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, koria mashanda risandara makoria ropo koria manda resandara makoria, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele, utukufu na nguvu ni vyako. Pokea sifa e Baba. Sante kwa sababu unatuwazia mema. Sante kwa sababu nafsi zetu zinatolewa, tunatoka huko, mairizi zao zinafunguka, irizi zote zinafunguliwa, tunatoka na nafsi zetu na akili zetu vinafunguliwa kwa jina la Yesu. Hicho kifuniko kilichofunika kwa damu ya Yesu kinapasuliwa, viungu vinavunjwa, chupa zinapasuliwa, vibuyu vinapasuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunatoka, mairizi yanafunguka. Na achilia moto ulao, na achilia moto ulao, na kata hizo kamba, na kata hizo kamba, na kata hizo kamba. Maneno yao yanabatilishwa kwa damu ya mwana kondoo. Maneno walioyatamka wakati wakifunga hiyo nafsi, wakati wakifunga hiyo ndoa, wakati wakifunga hiyo biashara, wakati wakifunga huo utumishi, wakati wakifunga hiyo kazi, maneno walioyanena kwa damu ya Yesu yanabatilika, kwa damu ya Yesu yanaharibiwa. Risandara makoria riko korobosiki risanda repa koria mando ribosaya rikandara makoria rapa shandara masiki riko korobosiki rimanda rapa shandara masaya, kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwaminifu na wa haki, kanda ramasiki riko korobosaya resanda ramakoria riko korobosia rapa shanda ramasaka rika saka ramashanda rapasia ropo shanda ramakoria rapasiki kindirimando, kwa damu ya mwana kondoo rapa shanda ramasiki riko korobosaka, kwa damu ya mwana kondoo risanda ramakoria rapasaka, mairizi yanachoma moto ramasika, vyote vinavyotuwakilisha huko, vitu vyetu vinatolewa, nyayo zinatolewa, vitambaa, soksi, nguo za ndani, kucha na nywele, nyayo zetu, picha zetu vinatolewa huko kwa mamlaka ya jina la Yesu. Koria mashanda ramakoria, kwa damu ya mwana kondoo tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye viringe vyao, kwenye madhabahu zao, nafsi zetu zinaachiliwa, kazi zetu zinaachiliwa, ndoa zetu zinaachiliwa, akili zinaachiliwa, zinafunguka na kutiwa nuru. Waume zetu wanatolewa, watoto wetu wanatolewa, kazi zetu zinatolewa, huduma zetu zinatolewa, biashara zetu zinatolewa. Tunatoka huko kwenye viringe vyao, kwenye madhabahu zao, kwenye makaburi, tunafukua vya kwetu. Kila aina ya magereza yanavunjwa na nafsi zetu zinatoka kwa damu ya Yesu. Manuizo yao yanabatilika. Koria mashanda, hiyo mikono inavunjwa iliyoshikilia inaharibiwa katika jina la Yesu. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Sante kwa wema wako, sante kwa huruma zako. Ndivyo tunakuja mbele zako Baba, tunajua wewe ni mwaminifu. Umesema tuombe nasi tutapewa. Tunaomba kutolewa katika magereza, tunatoka kwenye hivyo vifungo. Kila kifungo nafsi zetu zilikoshikiliwa zinatolewa kwa damu ya Yesu, na waliotushikilia wanapigwa, wanaachia vya kwetu. Umesema ole wako wewe utendaye hila, Utakapokwisha kutenda hila na wao watakutenda hila. Tunageuza huo uharibifu na ubaya vikawapate wao mara saba katika jina la Yesu. Ndoa zetu ziachiliwe, kazi zetu ziachiliwe, biashara zetu, huduma zetu, chochote cha kwetu kilichokamatwa kiachiliwe kabisa katika jina la Yesu. Mtakatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu na kuja mbele zako Mungu, na waleta watoto wetu wa kidato cha 4 wanapokuja mbele zako siku ya leo kufanya mitihani, tunawadhabihu kwako Baba wa rehema, tunaombea neema yako na ulinzi wako. Tunakataa roho ya ubumbuazi na usaurifu, roho ya uzito tunapangua juu yao. Naomba roho ya wepesi kawashukie, wafunike, watetee, wasaidie wanapoingia kwenye mitihani yao. Tunatakasa madawati, tunatakasa na hiyo mitihani, tunatakasa akili zao na nafsi zao. Baba, wasaidie wapate utulivu na wapate kufanya mitihani yao vizuri. Roho Mtakatifu msaidizi, kwa wakumbushe yote katika jina la Yesu, kwa wakumbushe yote katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo tunakataa roho za udanganyifu, tunakataa roho ya uzito na ubumbuazi katika jina la Yesu Kristo. Napangua kila nguvu za giza na mapepo, roho ya hofu na mauti na iharibu kwa damu ya mwana kondoo. Naachilia roho ya utulivu ndani mwao Baba, ukawasaidie wapate kufanya mitihani yao vizuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu mwema, ninakushukuru kwa sababu unaweza. Heshima na mamlaka na nguvu ni vya kwako peke yako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunaombea na wasimamizi wanaosimamia mitihani, tunaomba ukawatumie kama vyombo vyako waweze kuwasaidia watoto wakafanye vizuri. Tunaombea ratiba zote, tunatakasa vyote, vifaa vyote vinavyotumika, vyakula na maji Baba, vyote vitendea kazi tunavitakasa, kuanzia ufanyaji wa mitihani mpaka usahihishaji na mpaka upangaji wa matokeo. Tunakataa hatua za watoto wetu hazitabadilishwa, mitihani na matokeo yao hayatabadilishwa kwa damu ya mwana kondoo. Nakusihi Mungu wetu, simama wewe Mungu wa haki, ukalithibitishe agano lako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mfalme mwema, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu, yuko mbele zako e Bwana. Ninakusihi Mfalme, katika jina la Yesu, ukasimame na kulithibitisha agano lako katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea wagonjwa walioko mahospitalini, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao, maana imeandikwa kusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Baba, ukawaokoe na kuwaponya. Wewe ni Mungu wa haki, wahurumie na kuwafungua kwa damu ya Yesu Kristo. Nafsi zao zikatolewe katika vifungo vya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, Mungu wetu, ninakusihi Bwana, ukasimame mwenyewe ukawatetee katika jina la Yesu. Sante Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili ya wamama wajawazito ambao wameenda kujifungua siku ya leo. Sante sababu wewe ni Mungu uzalishaye, huwezi kulifunga tumbo. Naenda kinyume na roho ya mauti, na pangua kila mkono wa adui ulioachiliwa juu yao. Nafunga hilo lango la mauti kwa jina la Yesu. Sante kwa ajili ya mama anaenda kujifungua salama. Sante Baba kwa ajili ya mikono ya mazalisha na madaktari watakaohusika katika jina la Yesu. Mungu wa rehema mtakatifu, sante kwa sababu tunakataa mauti, hakuna mauti itakayosimama juu yao. Nasema tutakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa, nasi tunafunga hilo lango la mauti katika jina la Yesu. Sante mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, maana peke yako unaishi. Heshima na nguvu na mamlaka vyote ni vya kwako mtakatifu. Wanaosafiri wote Baba ukawafikishe salama. Naenda kinyume na roho za ajali, naenda kinyume na kila mkakati wa kuzimu, napangua kabisa kwa damu ya Yesu. Tunaombea wanafunzi wote wanaenda mashuleni, walinde, waongoze, wafunike, wafike salama katika jina la Yesu Kristo. Takasa vyakula vyao na maji yao, ili Mungu apate kuwa na utulivu kwa damu ya mwana kondoo. Bariki maisha yetu, hatua zetu, tulinde, maana umesema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Baba, nasi ukatusaidie, tunahesabiwa haki kwa imani katika Kristo Yesu, huku tukiombea na mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mungu tunakusihi katika jina la Yesu, ukajidhihirishe, ukasimame wewe peke yako, ukatusaidie Mfalme. Tunaenda kinyume na kila roho za upotoshwaji na udanganyifu, tunakataa kabisa. Baba, saidia kazi yako, saidia kusudi lako Mungu, kasaidia shetani asipate warali wa kupitisha cha kwake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa haki, mfalme wa amani, tunakushukuru kwa sababu yote yatatendeka kwa utukufu wa jina lako. Tunaibariki siku yetu tukisemesha magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, ikawa upande wetu na vikatutumikie kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa mabaya, nakataa misiba, tunakataa habari mbaya, tunakataa chochote kiovu kutoka katika ufalme wa Giza. Mungu, yaliyo makusudi yako ndiyo akathibitike, maana imeandikwa, mtathibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Tunakataa roho za maonezi na udanganyifu, magonjwa, misiba na habari mbaya. Tunapangua kabisa katika jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu uwe pamoja na sisi, tufunike, tulinde tutokapo na tuingiapo, tukauone wema wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, maana peke yako wewe ni mwaminifu. Heshima na utukufu na mamlaka vyote ni vya kwako, e Bwana. Ongoza hatua zetu Kristo Yesu, ongoza usitupite katika jina la Yesu Kristo kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sifa mfalme wa amani, pokea sifa Baba yetu, maana peke yako unastahili. Heshima na nguvu vyote ni vya kwako. Ombea watu wenye shida mbalimbali, wafungwa magerezani, wajane, yatima na wagane. Mungu, tunaombea neema yako, walinde, rejesha tumaini lako kwao, na tumaini lao likawe kwako Mungu, wasikuache, waendelee kukutazama wewe Kristo peke yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe umesema unamuinua mnyonge toka mavumbini, waliochoka na kukata tamaa ukawauishe na kuwatia nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Baba, tunaomba na kushukuru kwa sababu umefanya. Heshima na mamlaka ni vya kwako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mfalme mwema, tumeomba na kuamini kwamba unaenda kutenda sawasawa na shauri lako. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, na kutakia siku njema ya baraka, na Mungu wa mbinguni akutendee mema na akubariki sana. Amen. Ulikuwa nami Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana, na namba yetu ya sadaka maoni na ushauri ni 0757 11 16 39. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.